Pia kuwapa habari wa Tanzania kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, na tunaamini kwamba muda huu Wanayanga na Watanzania popote pale ndani ya mipaka na nje ya mipaka ya nchi hii wanatufuatilia ili kuelewa kuna kitu gani tumekiandaa kwa ajili ya wiki hii ya mwananchi. Na nikiwa ndio mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya wiki ya mwananchi, lengo la mimi kuja hapa mbele yenu ni kuitangaza rasmi kwamba leo tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio tunaizindua rasmi ile wiki yetu ya mwananchi. Na katika uzinduzi wa siku yetu hii ya mwananchi tutakuwa tuna matukio tofauti katika kona na pembe zote za Tanzania. Lakini kama mnavyoelewa kwamba Yanga haipendwi tu Tanzania, na kwa kuwa naelewa kupitia kwa media partners wetu wa Azam TV, tutakuwa tuna wenzetu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wanatufuatilia. Kwa hiyo hili pia ni tukio lao na wao popote walipo. Ratiba tutakayokwenda kuitangaza katika wiki hii ya mwananchi, na wao pia tutawaomba washiriki na katika kutoa kwa jamii kwa ile ratiba itakayokuwa imeelezwa. Lakini tunapokwenda kuzindua siku hii ambayo itakuwa imejaa hamasa, na ninaamini wanayanga kwa ushahidi ambao waliuonesha wakati wa ile parade ya kupokea taji letu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam hadi kufika Jangwani kwa wingi ule, hamasa ile tutaiendeleza, kwani tarehe 6 ndio siku pekee ya kwenda kuyashuhudia mataji yetu yale matatu kwa wanayanga wote watakaotoka katika pembe zote za Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo tutumie hamasa ya uwepo au ushindi wa yale makombe yetu, na ndio maana kauli mbiu yetu mwaka huu inaakisi kile ambacho tumekitekeleza katika msimu uliokwisha. Ni kauli mbiu ya beauty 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 beauty, ndiyo kauli yetu mbiu, na wanayanga wategemee beauty beauty kwa usajili mzito ambao tumeufanya katika kuboresha timu yetu, na kauli mbiu yetu hii inaakisi kinachokwenda kutokea kuanzia tarehe 6 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo wanayanga popote mlipo, msipange kukosa kuja kushuhudia kwa macho yenu, na kwa wale ambao watakuwa nchi za jirani na wao waanze kujiandaa kuweza kufika kushuhudia tamasha hili kubwa sana la soka ndani ya Tanzania. Tulipofanya tamasha hili mwaka jana, wote mlishuhudia, tuliujaza uwanja na tukaweka historia. Wanayanga hatujawahi kushindwa katika jambo letu, tukaivunja historia yetu wenyewe kwa kuhakikisha mara hii uwanja hauachwi hata kiti kimoja. Lakini katika wiki hii pia, na hususan baada ya uzinduzi huu, tunategemea pia tuwe na wageni mashuhuri tofauti. Miongoni mwa wageni hao mashuhuri ni magwiji wa mchezo wa mpira wa miguu ndani ya bara la Afrika ambao wanaheshimika na Afrika inawatambua. Lakini pia tunategemea tutakuwa na uwepo wa waandishi wa habari tofauti na wakubwa kutoka kusini, kaskazini na magharibi pamoja na mashariki mwa bara la Afrika. Lakini pia tumepata maombi ya waandishi wakubwa kutoka nje ya bara la Afrika ambao wameonyesha nia ya kutaka kushiriki na wao kuwepo kushuhudia wanayanga wakienda kuandika historia, lakini kuona nini hasa maana ya kauli yetu mbiu hii ya beauty beauty. Najua Watanzania na wanayanga wana hamu ya kujua tarehe yetu hii 6 ya mwezi wa 8 ni timu gani tutakwenda kucheza nayo. Bingwa anacheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo kuelekea tamasha hili ambalo kilele chake kitakuwa tarehe 6, timu yetu ya Young Africans Sports Club tutacheza na mabingwa wenzetu wa kutoka Uganda, Timu ya Vipers FC. Nadhani wote mnaelewa Vipers ni mabingwa wa Uganda na bingwa hadhi yake kucheza na bingwa mwenzake. Kwa hiyo muje mshuhudie mabingwa wakionyesha maana ya beauty beauty katika uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa. Ndugu wanahabari, wanayanga popote pale mnapotufuatilia, wakati nafanya utambulisho nilimuomba ndugu yangu Farid Seif asogee meza kuu baada ya utambulisho ule. Naomba pia nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania na wanayanga popote wanapotufuatilia kuelekea tamasha hili, tuna makubaliano na ndugu zetu wa CRDB ya udhamini mwenza katika tamasha hili, na wao kwa kuona thamani na ukubwa wa Young African Sports Club wakasema wapo tayari sasa kuanza kuwekeza katika mpira, na Tanzania unapotaka kuwekeza katika mpira chaguo lako linakuwa ni Young African Sports Club, na wameamua kuanza kupitia tamasha letu hili la Wiki ya Mwananchi. Watakuwa ni sehemu ya udhamini katika kufanikisha tamasha la Wiki ya Mwananchi. Katika udhamini huu kutakuwa kuna matukio tofauti ambayo tutayafanya baina ya Yanga pamoja na ndugu zetu wa CRDB.